Haleluya. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakwenda kujifunza maneno ya uzima kutoka kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 5, tanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale. Amen. Haleluya. Sema amina kubwa. Natakiwa muamke sasa. Sema amen. Mwambie jirani yako amka. Amka. Usilale. Punga mkono wako. Kwa wale wanaoandika, andika Dagoni lazima aanguke. Sema amen. Wale wanaoandika, andika kichwa cha somo kinasema Dagoni lazima aanguke chini. Wengine wananishangaa. Haleluya. Sema amen. Samueli wa kwanza sura ile ya 5, tanzia ule mstari hapo, kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Eben-Ezer hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele za sanduku ya Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagon huko Ashdodi hata leo. Na Bwana akalibariki neno lake katika jina la Yesu. Sema amen. Dagoni lazima aanguke chini. Hujanielewa tena. Sema Dagoni lazima aanguke chini. Unaposoma hii habari, ni habari ya wana wa Israeli na Wafilisti. Biblia inasema palitokea vita kati ya wana wa Israeli na Wafilisti. Ile vita ilipokuwa imepamba moto, Biblia inasema wana wa Israeli waliposhambuliwa na vita ilipokuwa kali, walirudi kwenye hema ya Bwana, wakabeba lile sanduku la Bwana ili kulipeleka kwenye uwanja wa vita. Na maandiko yanasema walipolipeleka kwenye uwanja wa vita, wale Wafilisti wakawashambulia wana wa Israeli. Na hata walipowashambulia wakalibeba lile sanduku wakalipeleka kwa Mungu wao. Sema Mungu wao. Sema Mungu wao. Biblia inasema walipolipeleka mahali pale, wakaweka karibu na yule Dagoni mungu wa Wafilisti. Walipoamka asubuhi, wakakuta mungu wao ameanguka chini. Tunapozungumza habari ya Dagoni, manake tunazungumza juu ya miungu ya kigeni ambayo inasimama kwenye utawala wa giza. Ikiwa Bwana ametusimamisha katika mji huu wa Kadinya, manake mahali hapa Bwana ametuweka ili tuweze kumiliki na kutawala. Lakini ili tuweze kumiliki na kutawala, lazima yule Dagoni au mungu ambaye anamiliki katika mji wa Kadinya lazima adondoke chini. Sikiliza nikwambie, mtu yoyote ambaye anapanga vita na wewe kwenye maisha yako haji kupigana hivi hivi kama unavyozani. Manake kule nyuma kuna miungu ambayo anaitumainia, kuna miungu ambayo anasimama nayo, na ile miungu ndiyo inampa kiburi cha yeye kushindana na wewe. Ndio maana tunasema kwenye maisha haya Bila Mungu hauwezi kusurvive kwenye biashara yako. Manake mahali ambako umesimamisha biashara yako, umeweka kibanda chako, aidha ni meza, na mahali pale wako wauzaji wengi ambao wanafanya biashara kama hiyo unayoifanya. Mahali mnapokutana katika lile eneo la biashara, kila mtu anapoenda anatamani kuona anafanikiwa. Sasa ili afanikiwe, hawezi kwenda mwenyewe, anakwenda na Dagon wa kwake, anakwenda na Mungu wa kwake. Manake kama ni mlokole, mahali popote unakwenda unatakiwa uende na Mungu wako. Lakini kama ni Mfilisti, uwe na uhakika mahali anapokwenda anakwenda na Dagon wa kwake. Kwa hiyo hauwezi ukafanikiwa kama Mungu wako hana nguvu, au wewe unaenda bila Mungu. Halo? Halo? Punga mkono wako namna hii. Muulize jirani yako, wewe unaendaga na nani? Halo? Unakwenda na nani? Sasa huwezi ukafanikiwa kama hakuna anayekusapoti. Manake mafanikio yanaanza kwenye ulimwengu wa roho, na yapoanza kwenye ulimwengu wa roho ndipo yanatokea kwenye mwili. Sasa kama Bwana ametusimamisha katika mji wa Kadinya, manake kuna miungu ambayo ilikuwa inaimiliki Kadinya na ilikuwa inasema hapa ni mahali pao. Bwana ametutuma siku ya leo, anasema huyo Dagoni ambaye anamiliki Kadinya lazima adondoke chini katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ni watu gani walimsimamisha, haijalishi ni kina nani walimuweka miliki na kutawala. Madam sanduku la Bwana limekuja, lazima Dagoni aende chini katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa hapo. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kwa hiyo lazima Dagoni adondoke chini. Huyo akishadondoka chini, mambo yatakwenda jinsi unavyotaka yatokee. Hata kama kuna utumishi ndani mwako, manake utaona unachanua ule wito ambao Bwana ameweka ndani mwako, utaanza kustawi. Kwa nini? Kwa sababu Dagoni hayupo katika jina la Yesu aliye hai. Hayupo katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana Biblia inaniambia ya kwamba wakati wana wa Israeli wamepanga vita, wameingia kupigana na hawa Wafilisti. Wafilisti walikuwa wanamtegemea Dagoni, maanake hawawezi kupigana, lazima waende kwa Dagoni kwanza. Wakishaenda kwa Dagoni, wanatamka kile ambacho wanatamani kuona kinatokea, wanasema kile ambacho wanatamani kuona kinatokea kwenye uwanja wa vita. Hawawezi kwenda kupigana na mataifa mengine, lazima waende kwanza kwa Mungu wa kwao, wazungumze naye. Wakishaongea naye, ndipo wanaenda kwenye uwanja wa vita. Maandiko yananiambia ya kwamba wakati vita inaendelea, wana wa Israeli wakiwa wanapambana, wakaona mambo ni mazito, wakaona vitu ni vizito. Wakijaribu kupambana namna hii hawaoni wanakwenda, wakijaribu kupambana namna hii hawaoni wanafanikiwa. Ndipo walipoona wakakumbuka ya kwamba tumemwacha Mungu wa kwetu nyumbani. Maandiko yanasema ya kwamba wakaenda wakabeba lile sanduku la agano ambalo lilikuwa linamwakilisha Bwana, ambalo lilikuwa linamwakilisha Mungu wa majeshi. Wakasema wacha twende nalo kwenye uwanja wa vita. Biblia inaniambia ya kwamba walipoingiza kwenye uwanja wa vita, wana wa Israeli wote wakapiga kelele. Walipopiga ile kelele, maandiko inasema wale Wafilisti wakashituka, wakasema kuna nini kimetokea? Wakasema yamkini Mungu wao ameingia mjini katika jina la Yesu aliye hai. Ameingia mjini katika jina la Yesu aliye hai. Bwana amenituma kwako, ananiambia ya kwamba usikubali kwenda peke yako. Mahali popote unakwenda, hakikisha unakwenda na Bwana wa majeshi. Iwe ni kwenye biashara yako, hakikisha unakwenda na Bwana. Iwe ni kwenye utumishi wako, hakikisha unakwenda na Bwana. Maana ukimwacha Bwana haliwezi likatokea jambo jipya. Ukimwacha Bwana hauwezi ukapigana na hiyo miungu ambayo inashindana na wewe. Hauwezi ukapigana na hiyo miungu ambayo inapambana na wewe. Manake walipoenda kwenye uwanja wa vita, hawa Wafilisti walikuwa na Dagoni wa kwao. Manake hawa wakirusha mishale, Dagoni anawatia nguvu Wafilisti, mishale yao inakuwa na nguvu. Wakienda mahali popote, Dagoni anawapa nguvu, wanakuwa na nguvu. Biblia inasema sanduku lilipoingia mahali pale, Wenyewe wakaanza kutetemeka, hakuna aliyekaa tena, hofu ikaingia ndani mwao. Unataka kufanikiwa, lazima uende na sanduku la Bwana, lazima uende na Bwana kwenye safari yako, lazima uende na Bwana kwenye utumishi wako, lazima uende na Bwana kwenye biashara yako, mahali ambako umeajiriwa. Usikubali kwenda peke yako, hakikisha Bwana anakwenda pamoja na wewe. Biblia inaniambia ya kwamba walipolichukua lile sanduku wakasema tumewaweza wana wa Israeli, wakambeba Mungu wakampeleka kwa Mungu wa kwao. Walipomwingiza kwenye kile chumba, Biblia inaniambia ya kwamba yule Dagoni aliyekuwa anatumainiwa na Wafilisti alidondoka chini katika jina la Yesu aliye hai. Hakuinuka tena, hakutembea tena, hakusimama tena, amedondoka mara ya kwanza, wakamuinua tena wakijua ataishi. Oh, Biblia inaniambia ile siku ya pili yule Dagoni alipasuka vipande vipande. Nini nataka nikwambie, madamu Bwana ametuweka katika nchi ya Kadija, huyo Dagoni anayemiliki lazima adondoke chini katika jina la Yesu. Haijalishi alikuwa na nguvu kiasi gani, haijalishi alikuwa na uwezo kiasi gani, lakini Bwana anapoingia huyo Dagoni lazima aende chini katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba yule Dagoni akapasuka vipande vipande. Nataka nikwambie mpendwa, hauwezi ukapenya kama Bwana hayuko pamoja na wewe. Hauwezi ukapenya kama Bwana hayuko pamoja na wewe. Kwa nini? Yule farasi unayeshindana naye yeye ana Dagoni nyuma yake. Na ndio maana unapoisoma Biblia utaona wakati Daudi anakwenda kupigana na Goliath, Biblia inaniambia ya kwamba ameingia kwenye uwanja wa vita. Goliath akasema, ninakulaani kwa miungu ya kwetu, manake ninakulaani kwa Dagoni niliye naye, ya kwamba Daudi hautaniweza. Ndio maana nakwambia huwezi ukapenya kama Bwana hayuko pamoja na wewe. Yule unayeshindana naye ana Mungu nyuma yake. Na ndio maana Daudi akajua ya kwamba hii vita sio ya kwangu tena, hii vita sio ya kwangu tena, isipokuwa ni vita ya miungu katika ulimwengu wa roho. Akamwambia, kama umenilaani kwa Dagoni, na mimi ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amen. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ndio maana nakwambia peke yako hauwezi ukaenda, peke yako hauwezi ukafaulu, peke yako hauwezi ukavuka. Manake popote unakwenda, huyu unayeshindana naye haji kama unavyodhani. Wakati anaenda kwenye biashara yake asubuhi, anaenda kwa Mungu wake, anazungumza. Kama ni kuloga anakuloga, kama ni kukuchawia anakuchawia. Ukishajua mambo hayo utasema na wewe, sitakwenda kama wengine wanavyokwenda, nami nitakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Haijalishi huyo farasi ana mwendo kiasi gani, haijalishi huyo farasi ana nguvu kiasi gani, ili uweze kumshinda lazima upige huyo Dagoni aliye naye katika jina la Yesu. Huyo akishadondoka mambo yanakwenda, huyo akishaanguka vitu vinakwenda. Daudi aliposema yale maneno, manake Bwana akaingilia kati, akasema hii vita lazima nimtetee mtoto wangu. Madam anapambana na huyu farasi ambaye nyuma yake kuna Dagoni, na Daudi ameniita, lazima nishinde, lazima nitokee, nimtetee mtoto wangu. Unapoenda kwenye biashara yako, hakikisha unakwenda na Bwana. Yeye akienda pamoja na wewe utashinda hiyo vita, hata kama wana miungu nyuma yao, hata kama kuna miungu inawapa nguvu nyuma yao, inawasapoti nyuma yao. Nataka nikwambie, Bwana akiwa pamoja na wewe, huyo Dagoni lazima aende chini katika jina la Yesu. Huyo Dagoni lazima ashuke chini. Anayenielewa apige kelele, aseme inawezekana katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Manake wale farasi ambao tunashindana nao kwenye ulimwengu wa roho, wao wana Dagoni nyuma. Alo, yule Dagoni anawapa power. Sasa ili tuweze kupiga, manake lazima Dagoni aende chini. Huwezi ukapenya kwenye biashara yako, Huwezi ukapenya kwenye hiyo ofisi, nafasi ambayo umewekwa. Watu wengi wanahitaji, watu wengi wanaitamani, watu wengi wanatamani kukaa kwenye hicho kitu ambacho unakikalia wewe. Sasa wanaposhindana na wewe hawaji kama wewe, wanapokuja kwako anakuja Dagoni nyuma yao. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sasa nini kifanyike? Lazima Dagoni aende chini katika jina la Yesu aliye hai. Huyo akidondoka, na asante Yesu, hakuna ambaye anashindanaga na Bwana akashinda hiyo vita. Hata kama wana Dagoni wa kwao, liko sanduku la Bwana ambalo Bwana amelikabidhi mikononi mwetu. Mahali popote linaingia, lazima Dagoni ipasuke vipande vipande, lazima Dagoni ianguke chini katika jina la Yesu aliye hai. Nami natamka kama kuhani wa Bwana, ikiwa Bwana ametuweka Kadinya mahali hapa, huyo Dagoni aliyekuwa anamiliki anazuia huduma isichanue, leo tunaliita sanduku la Bwana. Lile sanduku la Bwana likishuka, huyo Dagoni atapasuka vipande vipande katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina. Sijui kama mnanielewa watu wa Kadinya. Biblia inasema vita imepamba moto, Wafilisti wakalibeba sanduku wakasema, wacha tulipeleke likapambane na Mungu wetu, wacha tulipeleke likashindane na Mungu wetu. Wameliweka mahali pale wakijua ni kama miungu mingine waliowahi kuipiga, wakijua kama ni miungu mingine waliowahi kuishambulia. Oh, yeye ni Bwana, moto ulao, yeye ni ngurumo inatetemesha, yeye ni tetemeko linapasua miamba katika jina la Yesu. Hakuna anayeweza salia mbele yake, hakuna anayeweza simama mbele yake. Na ndio maana walipomweka mahali pale, yule Mungu aliyekuwa amekaa akitamba katikati ya Wafilisti wakimtumainia miaka yote, Biblia inasema alidondoka chini. Why? Bwana kaingia tao. Sema amina. Walisema wakisema Mungu wao kaingia mjini. Sema amina. Jesus Christ. Leo Bwana anashuka Kadinya katika jina la Yesu aliye hai. Leo Bwana anaingia town. Sema amen. Haijalishi walikuonea, haijalishi walikukalia, haijalishi walikutaabisha. Bwana anapoteremka, huyo Dagoni aliyekuwa amekamata lazima adondoke chini katika jina la Yesu. Na yeye akidondoka, tunamiliki na kutawala katika jina la Yesu. Manake Bwana anapoingia mahali popote, huyo Dagoni akishaanguka chini, wapunga pepo wote hawatapandisha mapepo tena, wafuga majini wote hawatafuga majini tena, hawataweza endesha hizo ibada. Biblia inaniambia ya kwamba wakati Dagoni amedondoka chini, amekatika mikono ya kwake, kichwa cha kwake kimekatika, amebaki kiwiliwili. Wale waliokuwa wanaendesha ibada hawakurudi tena. Biblia inasema hata leo hawakuingia tena, hata leo hawajafanya ibada. Wako watu wanaloga madhabahu ya mahali hapa, wako watu wanashindana na madhabahu ya mahali hapa. Nataka nikwambie, sanduku la Bwana linashuka mahali wanapofanyia ibada, hawataingia tena katika jina la Yesu aliye hai. Mahali wanapofanyia ibada hawataingia tena, iwe ni kwenye milima mirefu, iwe ni kwenye miembe mikubwa, iwe ni mahali popote wametengeneza madhabahu. Dagoni wa kwao anadondoka, wa Bwana anasimama katika jina la Yesu aliye hai. Madhabahu ya Bwana lazima iinuke katika jina la Yesu. Sema amen. Sijui kama unaielewa Biblia inavyosema.
Amen.
Sijui kama unaelewa. Yaani Mungu akienda na wewe, ukishamweka kwenye ofisi yako hapo, ukamwambia Bwana kaa hapa, sema amen. Akija huyu na Mungu wake na yeye akaweka, ujue hata kusalimia tena. Sema amen. Hawezi akakusalimia tena. Kwa nini? Dagoni wake siku hiyo hataongea tena, hawezi kusema. Jesus Christ. Nakumbuka juzi kati nilikuwa natoka Dar es Salaam, nilikuwa na prayer siku 21, sema siku 21.
Nimepiga maombi, nimepiga maombi, imepita Pasaka, narudi nyumbani. Sasa ile siti niliyokata ilikuwa 2 by 2. Nikakuta na mama mmoja amejifunika namna hii. Umenielewa? Sema amen. Sasa amebeba na katoto kazuri kweli kadogo pale, tumekaa naye. Tumeanza safari, tumeenda vizuri, tumeenda, tumetoka nafikiri Morogoro, tuko pale Gairo Gairo tunaitafuta Dodoma. Nikaona anafanya, nikasema hii nini? Nikakumbuka hapa kuna utukufu wa Bwana. Sema amen. Na mimi nikatulia, nikamuuliza vipi dada? Akasema sijielewi, nasikia tu mwili unaishiwa nguvu. Kidogo akaanza kuimba Allah. Nikasema sasa Bwana ni alipue zaidi au? Halo? Halo? Nikamuuliza swali la kizushi. Hili limeshawahi kukutokea? Akaniambia hamna, mimi nashangaa tu. Naona mwili unaisha nguvu. Jasho limenanili. Nikajua aha, nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Dagoni na sanduku la Bwana vimekutana. Lazima Dagoni aende chini katika jina la Yesu aliye hai. Lazima aende chini katika jina la Yesu. Na ndio maana Bwana anasema, Biblia inasema walipomweka mahali pale, Dagon alipasuka vipande vipande. Wamemuinua mara ya kwanza, asubuhi ya pili yake wanamkuta. Mungu akasema nimemdondosha kidogo. Wameona bado ana power, wameona bado ni sasa ninakata kichwa. Manake kichwa unapokata kichwa, manake utawala unaondolewa mahali pale. Leo Dagoni wa Kadinya lazima kichwa chake kiondoke katika jina la Yesu aliyekuwa anajimilikisha anasema ni mahali pake hapa, tunaondoa utawala wa kwake, anamiliki Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Waliokuwa wanatawala kwenye biashara yako wanasema mahali hapa ni pakwao, ya kwamba kuna biashara wewe utafanya itakwenda, hakuna jambo utaanzisha litakwenda. Wewe nenda na Bwana. Ukishaenda na Bwana, nataka nikwambie yule mtawala wa kwao atadondoka chini katika jina la Yesu aliye hai. Lazima aende chini katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Hallelujah.
Sema amen. Hallelujah. Sasa yule dada kumbe alikuwa amejaa spirit, sema spirit. Makata yumo, Subiani yupo, Sharifu yupo, Maimuna yupo, sijui na nani yupo, Kibwengo yupo, wote wamekaa hapa. Sasa unajua hata Yesu alipotoka mlimani kwenye prayer, sema kwenye prayer, alipokatiza tu mapepo yakaanza kulia, tuna nini na wewe? Na mimi nikakumbuka hii ndio ya Masia hii. Nikasema sasa hapa ili niwe na amani, nikapiga kimoyomoyo nikasema mtulie katika jina la Yesu. Hapa ni amani. Nikaona amerudi. Nikamwambia nipe na mtoto wako nikubebe. Nikabeba na kale katoto. Sema amen. Haleluya. Sanduku la Bwana likiingia lazima Dagoni apasuke vipande vipande. Kuna watu ambao unashindana nao kwenye ulimwengu wa roho, wamekuwa wakikuloga mchana kutwa, usiku kucha wanakuloga. Leo tunakwenda kumteremsha Bwana. Waliozoea kukuloga hawatakuloga tena katika jina la Yesu. Waliozoea kukuangia hawatakuangia tena. Waliozoea kukushika kwenye ulimwengu wa roho wanakutabisha namna wanaweza, ni kwa sababu Bwana hajaingia. Lakini leo tunamteremsha Bwana, anga linamilikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Na Bwana akishamiliki, watenda kazi wote wa kipepo hawatatenda kazi tena. Waganga wanaokuloga usiku wa manane wataita jina lako, hawataliona katika jina la Yesu aliye hai. Wakitafuta sura yako wataona giza. Why? Kwa sababu Bwana anaingilia kati na ibada hazitaenda tena katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Dagoni lazima aende wapi? Chini.
Ndio. Ndio.
Akimiliki, akitulia. Hao tunaopigana nao waga wana miungu yao. Ukiona mtu anakwambia utaona, utaona, usifikiri ile utaona ni ya kawaida. Anajua kuna ziada. Ndio wanasemagaje ule msemo, wewe unatamba mchana, mimi natamba. Halo? Kwa anajua usiku akija wewe una power, mchana Utamfanyia unamfanyia, usiku anakuja na Dagoni wake, anakukalia, unakuwa kigoda, unakuwa meza. Ukiamka mgongo unauma, ukiamka kila kitu hakiendi sawa. Huyo Dagoni lazima adondoke chini katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Wengine wanashindana nao kwenye biashara pale, wana miungu ya kwao. Utaona akiwaye lazima achome tule tunini nini tule tuanze kunukia, maana yake anaambia Dagoni tawala. Nataka nikwambie na wewe hakikisha unakwenda na Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Maana unamuita Bwana pale, unasema kama ulivyoshuka ukawekwa na Dagoni, Dagoni kapasuka vipande vipande, nami nakuweka kwenye biashara yangu, yeyote anayeniroga hata nipata katika jina la Yesu aliye hai. Dagoni ya kwake ipasuke vipande vipande. Sema amina. Mwambie jirani yako sema amen. Haijalishi ni Dagoni gani amesimama kwenye maisha yako, haijalishi ni Dagoni gani amesimama kwenye huduma wako, huyo akishadondoka, nataka nikwambie utakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inaniambia ya kwamba hawa Wafilisti walipoona Dagoni amedondoka, amepasuka vipande vipande, wakasema tuliondoa hili sanduku, maana tukiliacha mahali hapa tutakufa. Manake wote waliokamata biashara yako wataiachia katika jina la Yesu aliye hai. Waliokamata utumishi wako watauachia katika jina la Yesu. Wako watu katika jamii wanaishi kwa nyota za watu wengine, manake wanabeba nyota ya mtu fulani wanaiweka mahali pao, ni kwa sababu wana miungu nyuma yao. Oh, tukishapiga huyo Mungu wa kwao wataiachia nyota yako katika jina la Yesu aliye hai. Manake itawapa tabu, manake itasumbua maisha yao, hawatakaa kwa amani, hawatakaa kwa furaha, manake Wafilisti hawakukaa na amani, hawakukaa na furaha. Why? Kwa sababu Mungu wa kwao amedondoka chini. Leo tunatoka katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi walituzuia miaka mingapi, haijalishi walizuia huduma miaka mingapi, ya kwamba itachanua, ya kwamba itaendelea, ya kwamba itastawi. Sisi tunadili na huyo Dagoni wa kwao ambaye anawapa kiburi. Huyo akishaondoka tu mambo yanakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Mchumba uliyekuwa unamsubiri atakuja katika jina la Yesu aliye hai. Mtaji uliokuwa unasubiri utakuja katika jina la Yesu. Upako uliokuwa unasubiri utakuja katika jina la Yesu. Neema zote ambazo Bwana alikusudia kukumwagia zitakuja kwako. Why? Kwa sababu Dagoni hayupo katika jina la Yesu aliye hai. Hayupo katika jina la Yesu aliye hai. Lazima apasuke vipande vipande, hataishia kudondoka tu, lazima apasuke vipande vipande. Akishapasuka, watoto wa Bwana tunaanza kumiliki, watoto wa Bwana tunaanza kustawi, watoto wa Bwana tunaanza kuchanua. Mambo yaliyokuwa yamekufa yanafufuka katika jina la Yesu. Mambo yaliyokuwa yamepotea yanaanza kupatikana. Vitu vilivyopotea vinaanza kurejea katika jina la Yesu aliye hai. Maono yaliyopotea ndani mwako yatarejea katika jina la Yesu. Upako uliopotea utarudi katika jina la Yesu aliye hai. Waliweka beria kwenye ulimwengu wa roho, wakisema utavuka, wakisema utapenya, wakisema utakwenda. Nataka nikwambie, Dagoni akiondoka utaondoka kwa spidi ambayo hawakutegemea katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi farasi wa kwao walikuwa na mwendo kiasi gani. Oh, sio muda wa kudili na waenda kwa miguu. Huu ni muda wa kudili na wale wapandao farasi katika jina la Yesu aliye hai. Hao ndio kina Dagoni. Tukishawaondoa tunakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Wataona huko nyuma yake tu akikimbiza farasi wake, alijua amekuacha kilomita 10, alikuwa amekuacha kilomita 200. Anaanza kuona unapumulia nyuma namna hii, anaanza kuona unasogea. Ukikaribia namna hii, unamwashia indicator, unamwambia naomba side katika jina la Yesu aliye hai. Maana umeziba njia, ninaomba site, ninaomba site. Ziko site kwenye ulimwengu wa roho. Wako watu wamekaa mbele yako, wako watu wanaziba njia yako. Oh, siku ya leo tunawaomba side katika jina la Yesu aliye hai. Unawaomba side katika jina la Yesu aliye hai. Unawaomba side katika jina la Yesu aliye hai. Manake unapumua. Walimtangulia Daudi, wakaenda kwenye uwanja wa vita wakijua anachunga kondoo, hawezi.
Akaja katika jina la Yesu. Wamekaa kwenye uwanja wa vita, wanamuona anatokea kijana, wanajiuliza nini amewasha indicator, anasema nafukuzia fursa mahali hapa, nafukuzia fursa mahali hapa. Wanasema wewe tumekuacha unachunga kondoo, wewe ni kiburi, nani kakuleta hapa? Hicho sio kiburi. Hicho sio kiburi. Nataka shindana na farasi katika jina la Yesu aliye hai. Manake unapiga saiti namna hii, wakiziba namna hii, wakina Eliabu hao wakiziba namna hii, wanamwambia wewe ni kiburi. Manake unamwambia naomba tu saiti, mimi sina ugomvi na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sijui kama mnanielewa watoto wa Bwana. Anamwambia naomba sight katika jina la Yesu. Anaenda kwa Sauli, anamwambia Sauli naomba sight. Sauli anasuba, anamwambia wewe ni kijana tu, huyo mwenzio ni mzoefu. Ni mzoefu, mimi naomba. Jesus. Sema amen. Sema amina kubwa. Tunaomba sight katika jina la Yesu aliye hai. Ulikuwa ukiingia kwenye maombi wanakuambia nyamaza, unatupigia kelele. Washa indicator katika jina la Yesu aliye hai. Akitupa jicho kwenye site mila, anaona indicator bado inawaka katika jina la Yesu. Akikaa katikati ya mia upande wa pili, mwambie naomba site katika jina la Yesu aliye hai. Oh, ghafla wataona uko pembeni katika jina la Yesu aliye hai. Umesimama hapa, yeye yuko hapa na wewe uko hapa. Hana namna ya kukuzuia tena, hana namna ya kukuzuia tena. Ghafla anaona hatua ya kwanza, hatua ya pili, unakaa mbele yake, alafu unawasha azad, unamwambia bye bye katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Huyo ndiye Bwana. Dagoni akishaenda flat, unawasha indicator. Walikuwa wamekupoteza, hawajui utaibuka saa ngapi. Unajua kuna makombola huwa yanatupwa, likitupwa lile kombola wanasema kwa hili hatainuka tena. Kama Daudi anategemea kuwa mfalme, tunafanyaje? Mpelekeni akachunge kondoo huko huko, akae huko huko. Sasa wakati bado wanadhani upo kwenye kondoo unachunga, wanakuona uko hapo umewasha indicator. Wanasema imekuwaje? Imetokeaje? Kavukaje kafika hapa? Nani kamleta? Huyu ni kiburi. Tunajua ni kiburi tangu mdogo. Amekuja kutazama vita. Unawaambia, je, hili ni neno dogo? Hili ni neno dogo, si jambo kubwa kuondoa anayesumbua wana wa Israeli. Unawaambia tulieni nyie hamjui. Unawasha indicator katika jina la Yesu. Unapiga indicator. Hayayayaya. Wako waliokuwa wanazuia huduma yako usiende mbele, hauhitaji kupambana nao. Washa indicator kwenye ulimwengu wa roho. Washa indicator kwenye ulimwengu wa roho. Washa indicator kwenye ulimwengu wa roho. Wanakuambia hutachanua, hauna upako wewe, haujui kuomba wewe, haujui kuhubiri wewe, haina shida. Wacha wakuone namna hiyo. Ukishaona wanainuka namna hiyo, hujua indicator imewaka katika jina la Yesu aliye hai. Manake hawezi kushindana na wewe kama indicator haijawaka katika jina la Yesu aliye hai. Manake ulikuwa mbali, hawezi kukuona. Ulikuwa mbali, alikuwa anajua hautatokea. Ukiona anakusibia njia usiovertake, ujue indicator imewaka katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana unapoona watu wanakupiga vita sana, ujue kwenye ulimwengu wa roho umewasha endi. Sema amen. Umewasha nini? Sema amina. Ukiwa unasafiri siku moja ukae siti ya mbele, utanielewa ninachomaanisha. Sema amen. Indicator ikishawaka, maanake unapowasha indicator, yule aliye mbele yako anaanza kuhaha, huyu anataka kuniovertake, huyu anataka kunipita. Anachokifanya anakuwa anakuzibia njia. Ndio maana ukitokea tu ukasema ninalo neno la Bwana, anakuambia nyamaza wewe, umeokoka juzi tu. Kila ukitaka kukwambia nyamaza wewe, hujui kuomba wewe. Kila ukitaka, manake kuna indicator Iona katika jina la Yesu aliye hai. Sasa hao dawa yao ni moja tu. Ukiona wanakuzibia unarudi nyuma kidogo, kama ukishatulia nyuma namna hii, anajua amekuacha, anajua haupo tena. Wakati ule amejisahau, yani ule muda umerudi nyuma, umeingia kwenye 40 day and night prayer, umeingia kwenye maombi ya usiku na mchana, siku 40 katika jina la Yesu aliye hai. Unaliitia jina la Bwana, manake sauti yako haitasikika mashariki, haitasikika magharibi. Wanasema kaisha kimbia mji, kaisha ondoka mjini, kaisha kimbia mahali hapa. Oh, Saili amejisahau. Unawasha indicator moja tu katika jina la Yesu aliye hai. Akishaiona imewaka, anaona huko ubavuni katika jina la Yesu, hajakaa sawa huko mbele. Oh, hazadi inawaka, anaanza kuona unaishilizia katika jina la Yesu aliye hai. Utapenya katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ni nani alisimama, haijalishi ni nani amezuia, Dagoni anakwenda chini, tunapenya katika jina la Yesu aliye hai. Huyo Dagoni anaondoka, watoto wa Bwana tunapenya. Yamkini kila biashara ulioanzisha walikuwa wanakuzuia, wanakunyamazisha. Jioni ya leo Dagoni anapoondoka, unawasha indicator katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo indicator ikiwaka, wataona huko mbele yao katika jina la Yesu aliye hai. Na farasi zao zitabaki nyuma, farasi zao zitapambana zinavyoweza, maana hakuna anayeweza shindana na Bwana akashinda hiyo vita. Washindanao na Bwana wote watapondwa tiki tiki katika jina la Yesu aliye hai. Watasagika tiki tiki, wataangamia tiki tiki. Na jioni ya leo tunamuondoa Dagoni, wote wanaoshindana nasi wakapondwe tiki tiki katika jina la Yesu. Sema tiki tiki, sema amen. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Jesus.